Kwa masikitiko, kuna watu hivi sasa wanaitwa wasanii. Hawa watu wanaongoza kwa hili jambo. Katika watu wanaoongoza kwa kuharibu jamii, hawa watu wanaoitwa wasanii, hao ndio watu ambao wao wafanya madhambi waziwazi, na yale madhambi wayatangaza, na kizazi kinaiga. Watoto wadogo wa miaka 5, 7 mpaka 20, usipokuwa makini 30, unaweza ukaharibiwa na hawa watu wanaoitwa wasanii. Wanafanya madhambi waziwazi. Lakini kwa masikitiko, kuna watu hawapi nasaha hawa, kuna wengine wapo karibu nao, na hili linakuja kudhihiri wanapoondoka duniani hawa watu. Ndio unaona kwamba kumbe fulani alikuwa karibu na fulani, kwa nini hajampa nasaha? Ndugu zangu katika imani, Allah ndani ya Qur'ani anatuambia, kwa mfano ukisoma katika suratu Qaf aya ya mwisho na mwishoni mwa aya ya mwisho, aya 45, Allah anasema akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakir bil Qur'ani man yakhafu wa'idi. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakir bil Qur'ani, basi kumbusha kwa kupitia Qur'ani. Umkumbushe nani? Man yakhafu wa'idi, yule mwenye kuogopa makemeo yangu. Qur'ani ndugu zangu imekuja ni ukumbusho, watu wakumbushwe kwa kupitia Qur'ani. Hawa watu wanaofanya mambo haya wanaitwa wasanii, kumbe wengine si twawafikia, ni ndugu zetu, kumbe wengine ni marafiki zetu, hatuwapi nasaha. Lakini cha ajabu, wakishakufa watu ambao walikuwa wamedhihirisha maasi, hii Qur'ani ambayo Allah anamwambia Mtume wakumbushe watu kwa Qur'ani, yule ambaye anayeogopa makemeo yangu, hii baadaye ndo anakuja kukumbushwa nayo mtu kashakufa. Sasa wewe wamsaidia nini? Mkumbushe na Qur'ani akiwa yuko hai. Fadhakir bil Qur'ani, kumbusha kwa kupitia Qur'ani, man yakhafu wa'idi, yule ambaye anayeogopa makemeo yangu. Na mimi natoa nasaha hizi, wewe unayefanya haya madhambi waziwazi, wewe usiyekuwa na hofu, uogopi makemeo ya Allah, tunakunasihi kwa ajili ya Allah, rejea katika mstari wa sawasawa. Wewe unaitwa msanii, kioo cha jamii, hebu kwanza achana na mambo hayo ya usanii. Hakuna kioo cha jamii, bali hapo ndani yake kuna uharibifu wa jamii. Jamii inaharibika kupitia wewe.